Kidole Engineer Hersi.
Kwa nini?
Kwa sababu Engineer Hersi ndio aliyempigia kura Steven Mguto kuwa mwenyekiti. Hiyo Aucho kashacheza rafu sana toka amekuja Tanzania pale, ni mtu wa nyamilafu nyamilafu. Hata siku moja haja kupata kaeleze umma wa Tanzania kiongozi ni nani? Tumjue.
Huyo aliyepiga simu mnataka mumjue?
Tumjue. Sasa tayari mbona kama kwa si watu ambao tumesomea China tunaona kwamba wewe umeenda kukopa biashara alafu unalazimisha wewe, umeelewa hiyo biashara ile. Naweza nikamtaja hata jina.
Tulimtukana.
Nisikilize, naweza kafika hata hatua nikamtaja hata jina. Hasilafa endelevu toka kina Malinzi toka kina nani inakuja ni ile kamata masaa 72. Kamata,
Na nyie pia mnanyongwa vile vile.
nisikilize, sisi tumenyongwa sana.
Sawa, lakini kwa nini hamjaungana nao mkaweka msimamo?
Hatu kabisa mimi. Mimi ni shushushu.
Wewe shushushu. Wa wapi hapa mambo Yanga?
Yani za ndani kabisa nakwambia ile klabu imetekwa.
Mimi nitakuja siku nyingine.
Mpelekee Mike Ally Kamwe ajibu hizo hoja zangu hizo.
Hizo hoja zako zizipeleka Ali Kamwe? Zikafanya nini? Bwana, bado siku 4 tu tukuelekea dabi tarehe 15 Juni mwaka 2025, ambapo mpaka hivi sasa nusu inasema kabisa kwamba mechi ipo, nusu inasema kwamba mechi hakuna. Nimekuja kumpa taarifa mzee Mwaipaya kwamba Yanga wameniagiza nimwambie kwamba hawachezi. Yaani hata mfanye nini, walichokiandika pale ndo wanachokitaka, msipofanya nendeni peke yenu uwanjani.
Wache wasicheze, lakini tunavyojua kanuni na sheria za FIFA, za kafu, kasi, wote wanajua kama mtu asiyocheza na timu ikatimiza yale masharti ambayo yanayotakiwa katika kuelekea katika mechi, akawepo kamisa, akawepo kamishna wa mechi, ikawepo timu ikakaguliwa, ikasubiri dakika 15, ikapigwa filimbi, wakafanya mazoezi kidogo uwanjani, warm up kidogo, ikapigwa filimbi pale, biashara imemalizika.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ndio tunachosubiri hapo. Hawa wana uoga, yani wameshasema wenyewe hawachezi.
Ndio.
Uoga uko wapi?
Hawana uoga, wamekwambia tu kwamba taarifa yao ni moja, hatuchezi.
Hawa nilikuambia kipindi kile kuna mwanadada Madam Zubeida Sekulu, CEO wa Simba, CEO shupavu wa Simba, aliandika barua moja tu ikasababisha barua zaidi ya 40, barua za posa za kina Kibwana Shomari, barua za kina nani kina Mzizi, sisi za kuoa pale, zote zikaenda kasi kule kwa barua moja tu. Mtu anayejiamini anasemaje? Mtu anajiamini, mimi sichezi, kashafunga mjadala, anaendelea na shughuli zingine. So unatoka tena kwenye media, mimi sichezi. Tumeshakujua wewe uchezi.
Unasisitiza, unaweka msisitizo. Yaani hata mboga lazima iwekwe chumvi.
Amewaita mpaka wazee wa bandari, wazee wa East Africa. Mimi mpaka nikawa na wasiwasi, hao wazee hawa si walishalipwaga hela kipindi kile cha utawala wa nini? Waje kama Mrisho Kikwete.
Wazee gani tena?
Wazee hao kina Msumi wale.
Wale wale. Sasa si wazee wa Yanga wale.
Wale wazee wa East Africa.
Walifanya nini?
Kuna kipindi walikuwa wanadai hela, Mheshimiwa Kikwete alipokuja aliwapa migao yao ya kipindi kile East Africa ilivyovunjwa pale. Wakadai tena kwa mara nyingine. Kaja Marehemu Magufuli akadai tena. Na hii ya leo ni
Mimi wale ni wazee wa Yanga, sio wazee wa East Africa.
naomba nielewe, mimi najua wale ni wazee, asilimia kubwa sana ni wazee wa bandari na wazee wa East Africa. Pale walichoenda pale kwenda kuangalia posho tu.
Posho gani?
Pale posho tu kwa klabu ya Yanga, kwa sababu hela zao wameshazitumia, mafao wameshatumia vibaya. Wakaona sasa ngoja tukaiteke klabu, tukaiteke timu klabu ya Yanga pale pale kwa makao makuu ya klabu ya Yanga tu tunafanya mambo yetu pale.
Kwa wameiteka Yanga wale.
Ile timu imetekwa ile. Nakwambia ni yani hiyo chagamba za ndani kabisa mimi. Mimi ni shushushu.
Wewe shushushu. Wa wapi hapa mambo Yanga?
Yani za ndani kabisa nakwambia ile klabu imetekwa.
Imetekwa na nani?
Na wazee wale. Engineer Hersi hana sauti pale. Arafat Haji hana sauti. Umeelewa? Arafat Haji hana sauti, Engineer Hersi hana sauti. Na kama yani kama ana sauti atoke hadharani Engineer Hersi. Hersi si mtu wa mpira. Na Hersi alisha saini, kwa sababu unapokuwa katika bodi ya ligi kwenye katiba ya Yanga, katiba ya vilabu vyote, lazima kuna kipengele cha kutii mamlaka iliyohusika.
Ndio.
Wamesaini katiba
Ukimaanisha kutii mamlaka ya bodi ya ligi na TFF.
bodi ya ligi na TFF. Na vile
Hiyo sogea kwa hapa kidogo hapo. Mpaka unakimbia kwa kimbia hapo.
umesikia bodi ya ligi, yani kutii mamlaka pale.
Ndio.
Engineer Hersi wamesaini, kina Mangungu wamesaini, vilabu vyote wamesaini.
Ndio.
Na hata swala kama likiwa kama limeharibika swala hivi na hivi na hivi, kipengele cha mwisho kabisa ambazo wamesaini hata vilabu vyote kwamba swala lolote kama likishindikana kabisa katika masuala yote labda ya kimichezo, matokeo sitofahamu, suluhisho kubwa kabisa la mwisho ni kasi. Na ndio maana Yanga alienda kasi, umeelewa?
Ndio.
Sasa unakuja yani wewe Wanayezungumza hatuchezi hatuchezi, utakuta kina yani wazee tu. Umeelewa?
Mbona mpaka mashabiki vijana pia wanasema hawachezi? Wewe nani umemkuta mwana Yanga amekwambia anataka kucheza dabi?
Au nani?
Nani umemwona anakwambia?
Makawila anaitaka dabi.
Ameshasema na yeye mwenyewe kabadilika.
Makawila anaitaka dabi.
Kashabadilika.
Kama kabadilika ni nani mafuta ya taa, mwambie yani ndugu yangu Makawila anakuwa kama mafuta ya taa. Usibadilike kwenye misimamo. Wewe unataka mpira uchezwe, umeelewa? Unataka mpira uchezwe. Matokeo yatokee uwanjani pale, umeelewa? Nyinyi mnasema hamchezi. Wakati ailisho nani chanzo kwanza tutafute chanzo cha dabi kuto kucheza ilikuwa ni nani? Ni nani?
Dabi ni Simba.
Sio Simba.
Hawakutokea uwanjani.
Sio Simba. Sio Simba.
Sawa, ndo amesema hivi, msipoondoa wale viongozi pale hawaji.
Aanze kuondoka Engineer Hersi. Yaani watu wa Yanga wageuke warudi tena yani kumnyoshia kidole Engineer Hersi.
Kwa nini?
Kwa sababu Engineer Hersi ndio aliyempigia kura Steven Mguto kuwa mwenyekiti.
Sasa hapa anaondoke kivipi?
Aondoke. Wewe si wanasema kama nani bodi ligi ya bovu. Waliowachagua ndio wabovu zaidi kuliko bodi.
Hawaiamini, hawajasema wabovu.
Kama hawaiamini, aliyechagua ndio haaminiki zaidi.
Ukimaanisha kwamba
Kwa sababu ili mimi niwaunge mkono maneno ya Ally Kamwe na kuja, yani umenileta katika sehemu nzuri zaidi. Kuna mambo manne ambayo kazungumzia Ally Kamwe. Ili mimi nimuunge mkono Ally Kamwe, jambo la kwanza ni kuwa nataka atoke tena aitishe tena press. Aitishe press tena aseme kwamba anataka bodi ya ligi ivunje yote kutokana kwamba wamevunja kanuni, wamevunja kanuni hii hapa ya nampasa.
Ipi?
Kanuni namba 1 ambayo waliovunja bodi ya ligi, inakuwaje waliomkubalia GSM adhamini awe mdhamini mweza wa vilabu 16 wakati yeye mwenyewe tayari ana timu yake ambayo inagombea ubingwa?
Hiyo kesi mlitakiwa mpeleke nyie, sio Yanga.
Sio tupeleke.
Nyie ndio mnaolalamikia udhamini.
Mimi tumelalamikia wadhamini, sisi watu wa Simba ndio tulikuwa tuna haki ya kusema bodi ya ligi ivunjwe iondoke.
Si mnaona wenzenu wana msimamo wale.
Nani? Hawa hawana msimamo. MWAIPAYA OG kwa mara nyingine ulisha ni oji mimi. Nikwambia Almas Kasongo achia kiti, niachie MWAIPAYA OG. Mimi na passion nzuri kabisa kuongoza bodi ya ligi.
Yaani upewe kiti cha bodi ya ligi.
Na nilizungumzia na nilizungumzia yani kiti nani cha CEO wa nani wa bodi ya ligi. Nilisema kwa yani kwanza nilisema jambo la kwanza, Almas Kasongo mmekosea kuanza yani kukuruhusu udhamini wa GSM kudhamini vilabu 16. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili kasema Almas Kasongo umeibeba klabu ya Yanga kwa sababu tunajua kabisa kabla ya msimu kuanza vilabu vinachagua viwanja. Yanga uwanja ulikuwa wa Azam Complex. Na tukasema kuna utaratibu wa kuhama katika kiwanja. Kama kiwanja hakifai, ina maana kuna wataalamu wa bodi ya ligi wanakwenda kwenye kiwanja. Wanaangalia, je, kweli kiwanja hakifai? Wanakifungia kile kiwanja, ndio timu zinahama. Mbona Azam kabakia pale pale anacheza? Nilimwambia Almas Kasongo kwamba utakapowabeba nani au Yanga kwenda KMC utakuwa umekiuka na utaratibu wako. Maana nikamwambia ujiuzulu.
Ndio.
Hilo alikama hajalizungumza hilo.
Yaani nyie malalamiko yenu sawa, ila hamna msimamo. Wenzenu msimamo ule pale.
Naomba nielewe kitu kimoja, msimamo kwa yani hao kwanza, na ndio maana najibu mambo manne ya Ally Kamwe kwamba hayana mashiko aina yote. Kwa sababu bodi ya ligi imewapa fedha sana yani imewabeba sana ni klabu ya Yanga kupitia kwamba kwanza udhamini tu peke yake wa GSM kufanya udhamini na timu nyingine alafu mikataba isiwe katika bodi ya ligi, hii nao ni makosa tena. Kama wale Salia atalipeleka ili kasi ili hii timu yani hawa Yanga wenyewe wanashuka daraja, wallahi nakwambia. Kwa sababu jambo la pili amezungumzia kwamba anamtaka huyu katibu nani Wilfred Kidao ajiuzulu kwa sababu anasema kwamba yani marefari wote wako chini yake.
Na lingine ajiuzuru. Ndio.
Tumemuuliza na akasema kabisa kuna baadhi ya mechi wamezirekodi ndio wanampigia hapo kama ajiuzulu. Nimemuuliza Ally Kamwe, je, mechi yani Ramadhani Kayoko katika ile mechi ya klabu ya Simba ile kakataa goli la Kibu Denis, kakataa penalti tatu, penalti tatu.
Ile dabi.
Na yeye imo kama imo, na ndio maana namwambia aitishe press azungumze kama ile ya Kayoko naye kaiweka kwenye nani kwenye kablasha lake. Mimi namuunga mkono kama nani huyu nani Wilfred Kidao ajiuzulu, umeelewa? Kama kaiweka, lakini kama haipo Hata muunga mkono katika nyanja hizo, umeelewa?
Kwa hiyo unamaanisha na nyie pia mnanyongwa vile vile.
Nisikilize, sisi tumenyongwa sana.
Sawa, lakini kwa nini hamjaungana nao mkaweka msimamo?
Hatuwezi kuungana na watu ambao hawajitambui, kwa sababu nani uongozi wa Yanga, mimi yani nilisha kuambiaga kutoka kipindi kwamba Yanga hawajawahi kupata viongozi wa mpira toka imeanzishwa na klabu.
Haya, lalamiko la tatu ambao unalikataa kutoka kwa Ally Kamwe lipi?
Lalamiko la tatu alizungumzia kwanza alisema kamati ya masaa 72. Umeona mpaka hapo? Kamati ya masaa 72 haijaundwa leo wala haijaundwa jana wala haijaundwa nani. Yani ile kamati ya masaa 72 ni endelevu toka kina Malinzi toka kina nani inakuja, ni ile kamati ya masaa 72. Kamati ya masaa 72 walishawahi kuipoka pointi 3 klabu ya Simba. Umeelewa mpaka hapo? Kwanza kamati ya masaa 72 ilitoa pointi 3 kwa klabu ya Simba, tulimkatia rufaa 8 Mohamed Faki. Wewe si unajua?
Sawa, tuendelee.
Umeelewa? Baada ya kumkatia rufaa Mohamed Faki, kamati ya masaa 72 ilitoa pointi. Lakini Malinzi alikuwa nje ya nchi. Alivyorudi Malinzi baada ya kurudi Malinzi pale akazinyang'anya zile pointi 3 za klabu ya Simba akazirudisha pale kwa kupitia Salum Mkemi. Kuna mtu mmoja alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, hadi kama hamjui, alikuwa anaitwa Salum Mkemi. Salum Mkemi sisi tumekata rufaa kwa Kagera pale, umeelewa? Walimchezesha mchezaji ana kadi 3 za njano, ana kadi 2 za njano. Sio sheria. Lakini mwisho wa siku waliosimama kwenye kuitetea hiyo nani walikuwa ni Yanga, Salum Mkemi.
Sawa, nyie mlifanyaje baada ya kuona wanatetea?
Sisi kwanza tulishangaa kwa sababu sisi ni wakati ya rufaa Kagera. Lakini amekuja mtu wa Yanga, haiwezekani, si point hivi na hivi, wewe ndio unaohusika. Na kwa mara ya kwanza tukaona kamati kupitia TFF waliwaita mpaka waamuzi, wakati sheria muamuzi hawezi kuita kwenye kikao hata siku moja, ripoti yake tunda kwenda. Walimuita Jenisi Alukia, na kipindi kile yani kipindi kile aliitwa Jenisi Alukia akaenda kutoa ushahidi, akaitwa mpaka mchezaji, wakati katika taratibu za mpira zipo.
Sawa.
Sasa hiyo kamati ya masaa 72 anasema kama huyu Ally Kamwe kama ivunjwe. Kamati ya masaa 72 yeye ndio yani imeshawapa yani fedha sana nani klabu ya Yanga. Wamepata ushindi yani kwa kupitia kuna marefali wameshindwa kufungiwa. Kamati ya masaa 72 hiyo. Aucho kashacheza rafu sana toka amekuja Tanzania pale, ni mtu wa nyamilafu nyamilafu. Hata siku moja haja kupata kadi nyekundu.
Sawa. Kwa hiyo unaona una malalamiko kwamba hata nyie mnaonewa.
Sisi ndio ni watu yani wahanga wakubwa sana katika mpira wa Tanzania.
Sasa kwa nini msiende na nyie mkafanya kama wao mkaungana?
Hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu gani? Umeelewa? Sisi ni watu wa mpira, umeelewa? Kwanza hapo umesema mpaka nilisha kukuambia kipindi cha nyuma, bila klabu ya Simba TFF isingekuwepo katika nani.
Sawa, basi mwacheni kaka yenu awatetee.
Unakumbuka? Hana cha ukaka huyu, umeelewa?
Mkubwa wenu.
Nani? Huyu mkubwa wetu? Mkubwa Zuzu.
Yanga ameanzisha 35, nyie 36.
Ni mkubwa Zuzu. Hivyo huja kuona kwenye familia mkubwa, yani mkubwa anaweza kutuma kakate kuni. Huja kumuona hiyo?
Sawa, sasa mimi nataka uzungumze na wana Yanga, wape ujumbe wako leo wakuelewe.
Yaani ujumbe kwanza na Yanga, kwanza tuna yani bado sijamaliza. Jambo la nne ambalo walienda na mambo manne, lakini kuna jambo la tano akaliongeza. Yani uone kabisa kama hao jamaa hawako serious katika.
Sawa, haya zungumze sasa tuyasikie.
Umesia? Hawako serious. Kwenye barua ya Ally Kamwe kasema yeye wameenda kwenye bodi ya ligi wakiwa na mambo manne. Kwenye press ambayo nimemsikia press ya Almas Kasongo, nimesikia press ya Almas Kasongo akizungumza kuhusiana na kikao kilichofanyika na watu wa Yanga, umeelewa? Kwa sababu mwenye mamlaka ya kuzungumza alikuwa ni nani? Almas Kasongo. Waandishi wa habari maiki zenu mlimpelekea nani huyo nani Boimanda. Lakini Boimanda akaambia bwana, mmenijazania maiki zenu.
Nakuleteni.
Sina cha kuzungumza, niacheni dakika 5 niondoke hapa ili aje CEO azungumze. Waandishi hao ongea, wewe ongea, mimi sina mamlaka kuongea. Ndio mujibu wa kikao, umeelewa? Baada ya kuongea Almas Kasongo alizungumza jinsi walivyokuwa wamefikia, wamepokea malalamiko haya ya klabu ya Yanga, wataichukua watapeka katika sehemu husika, umeelewa? Yatafanywa kazi. Baadaye tumemwona Ally Kamwe katokea baada ya siku saa 12 akaa anazungumza.
Ndio, akiwepo nyumbani Jangwani.
Amezungumza maneno mazito sana ambayo yani inabidi sasa yeye mwenyewe ajiangalie.
Yepi hayo kwanza uyazungumze.
Moja ya maneno mazito amesema kwamba kwanza, jambo la kwanza ulioenda nalo pale kwanza kutaka ripoti.
Ndio, ya yale ambayo waliambiwa yanafanywa uchunguzi.
Umeelewa? Yale yanafanya uchunguzi, umeelewa? Wanataka nini?
Ripoti.
Wanataka ripoti. Wakasema kwamba katika kikao kile kile Almas Kasongo akasema kuna kiongozi.
Ripoti ndio inasema.
Nisikilize kwanza. Naomba nielewe, yani ngoja naomba nielewe kitu kimoja, umeelewa?
Usingizie. Sawa.
Alichosema yeye, mimi namnukuu Ally Kamwe. Hajasema ripoti. Katika kuzungumza kwenye wazo walisema dai ripoti, akazungumza ripoti tayari iko kamili. Lakini hatuwezi kupeleka kwenye public. Sasa kwa sisi wakubwa, kwa sisi wataalamu, umeona mimi ni katibu wa masuala ya usalama. Ngoja nielewe sasa, nielewe.
Sawa, kwa nyewe wataalamu.
Katibu wa masuala ya usalama wa kijiji cha Mwembe Simba, umeelewa? Huwa anakuambiaga kabisa Jumanne Mlilo anatambua kama uwepo wangu mimi pale.
Dakika zinaenda dakika 80.
Ndio anachokuambia Mesia, Jumanne Mlilo anatambua uwepo wangu mimi. OCD wa Chang'ombe anatambua uwepo wangu mimi pale. Polisi ngoja nisikilize sasa, ndio nakwambia sasa.
Ushatoka kwenye mada. Unawachanganya watu.
Nisikilize, polisi kata anatambua uwepo wangu mimi. Kwa sisi watu ambao tunahusika na masuala ambayo kama yani masuala ambayo ya mambo ya amani, mkubwa akisha kuambia kama hii ripoti hii hawezi kupeleka katika public, lazima kengele hatari iwe juu yako kama hili swala hili liko confidential, umeelewa? Halitaki kwenda katika public. Umeelewa mpaka hapo?
Sawa.
Lakini kuto kwenda kwenye public akammigia, akaza jamani, hatuwezi kupeleka kwenye public kwa sababu kuna jambo hili liko hili hapa hili hapa. Tapeleka vipi kwenye public? Ina maana ilikuwa wanatosheka kwamba wale viongozi wa klabu ya Yanga kama ni weledi, wakawa wameshajua kumbe siri ya mambo yote ni hii hapa hii. Wakatulia, wakasukuma yale mambo yao, matakwa yao walikuwa wanayataka yale Mesia yafanyiwe kazi, wakacheze mpira, umeelewa? Lakini cha kushangaza tena, anatoka huyo bwana mdogo huyo huyo anaenda anaitisha press, anazungumza kwamba tuko ndani ya kikao, huyu Almas Kasongo amemtaja, anasema kuna kiongozi mkubwa wa serikali amepiga simu milango isifunguliwe. Umeelewa mpaka milango isifunguliwe.
Ndio. Ndio.
Huyu milango isifunguliwe na akatutajia jina. Sasa unapotoka nje Almas Kasongo hajazungumza. Wewe umemlisha maneno yale nani Ally Kamwe. Sasa waeleze umma wa Tanzania kiongozi ni nani? Tumjue.
Huyo aliyepiga simu mnataka mumjue?
Tumjue.
Si umesema mambo ya ndani ni ya ndani.
Naomba nielewe sasa. Na mimi sana na mimi naingia kikazi zaidi, umeelewa kwamba vipi?
Kazi zaidi kivipi?
Mimi yani nataka sasa jina lake, yani kwa sababu wewe tayari umeshaingia katika kimakosa. Yaani kwanza kimakosa kwa sababu wewe ni kiongozi. Na katika wewe nani kwenye katiba yenu mmesema mtafuata utaratibu wa nani, mmesema bodi ya ligi imesaini. Alivyokuambia kumegia siri. Bwana kuna kitu kama hichi na hichi. Kimuundo wa kiserikali huwezi kutoka kwenye public ukazungumza kitu kama hichi, umeelewa? Umeelewa mpaka hapo? Ilitakiwa utosheke na masuala kama hayo. Lakini itakiwa nyinyi watu wa Yanga sasa kama ni hivyo inabidi sasa huyu tukutane naye ana kwa ana klabu, yani si viongozi wa klabu ya Yanga, bodi ya ligi na TFF, tukanye hivi vitu kama hivi visije kutokea. Sio mpaka hapo? Kibusara na kiunani na kiutaratibu, umeelewa? Lakini unapotaka katika public ya watu unasema kwamba Almas Kasongo kashanitajia jina la huyo kiongozi. Alafu wewe unashinda kulitaja wewe. Sasa wewe ni mwongo, mnafiki. Ally Kamwe ni mnafiki.
We.
Yani kuanzia leo yeye anajua kama akisikia clip hii hapa ajue kama Mwaipaya ujue anasema Ally Kamwe ni mnafiki. Almas Kasongo hajataja jina la kiongozi wa aina yote wa serikali ambaye alialisha ile mechi ile. Na uhakika huo.
Ndio.
Na uhakika huo na muamini Almas Kasongo hajataja jina la kiongozi. Kama kataja najua si utakuwa umenani umerekodi za nini hivyo vikao, kwa sababu si mnafiki umerekodi vikao. Rusha basi hewani hilo jina tulisikie.
Sawa, kwa sababu ujumbe wako mimi sijapata ujumbe wako, sasa unazungumzaje na wana Yanga wanakusikiliza?
Yaani wana Yanga kwanza waachane na habari ya miamko. Unajua mpaka tunafikia hatua tunaanza tunapata wasiwasi kwamba hii kama hii mambo yanavyokwenda kwenda huenda ikawa ni nje ya mpira.
Nje ya mpira kivipi?
Hey! Isije kasi you know forces you know nini sijui yani mimi si hata
Ami hao sihataki hayo.
yani kwa mimi na ndio maana mimi sijui hata nani, umeelewa?
Ndio.
Si no forces you know return si no nini.
Mimi hao sihataki.
Ndio yani mimi wasiwasi wangu na
Mimi nimekuja hapa nikuletea taarifa hawachezi tarehe 15.
ngoja nielewe kitu kimoja, umeelewa? Wanavyokwenda hivi kama sasa simuona kama nani huyu nani umesia muhasibu wao. Nani yani muhasibu wa klabu ya Yanga sikaitwa na TFF.
Ndio, ndio. Kwenye ile deni ambayo Yanga wanasema wanawadai CRDB wanasema shalilipa.
Ehe, si ndio? Sasa ingia kwenye mitandao utakuta kina Godi Yanga wameacha kazi zao za kupika si pilau, si kufanya nini, umesikia kina mwalimu pasipokuwa na elimu wameacha shughuli zao, wameshaanza kwenda huko tena kwenye nani TFF wanamsubiria wewe nani. Haumuamini?
Wanamsindikiza.
Hawamuamini?
Wanamsindikiza.
Na ndio maana nakwambia yani Yanga inaongozwa na viongozi wahuni.
Hii.
Kweli kabisa, wanaongozwa na viongozi wahuni. Na mimi nawaomba bodi ya wadhamini ya Yanga ambayo ndio wenye mamlaka ya nani, kwa sababu Yanga ndio wenye mali ya Yanga, bodi ya wadhamini ambaye imejaa viongozi weledi na baadhi yao ni mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka sasa, umeelewa? Wajaribu kuwarekebisha vijana wao, umeelewa? Kwa sababu hapa wanawatukanisheni nyinyi, nyinyi mna nyadhifa kubwa serikalini, kila mara maandamano, maandamano, maandamano. Waacheni viongozi wenu wakatatua matatizo. Umeona si klabu ya Simba sisi tuna nini? Tuna miamko.
Nyesi mnatia kuni mnaondoka, mnatia kuni wake mnaondoka.
Sisi akiitwa Mangungu, aliitwa Mangungu na Waziri Kabudi. Waliitwa viongozi wa klabu ya Yanga. Na andiko liliandikwa vipi? Kwenda kujadili maendeleo ya michezo ya mpira Tanzania. Sio umeona mpaka hapa? Alivyotoka Mangungu mkampelekea nyonye maiki. Alivyozungumza jamaa, tumeitwa ndani kwa sababu ya kujadili maendeleo ya timu, wamemtukana waandishi wa habari. Huyu ni mpumba kweli, nakwambia yani mpaka kuna imefika hata hatua naweza nikamtaja hata jina.
Tulimtukana.
Nisikilize, naweza kafika hata hatua nikamtaja hata jina. Hasi Rafa hili. Ngoja nisikilize kwenye ngoja ni kwenye press yake alishazungumza kwenye Crown Media, alizungumza kwamba huyu Mangungu anatudanganya, hatuambii walichoitiwa pale.
Sasa mimi unamtajaje kwangu hata
Yeye kashazungumza, jamaa, tumeitwa kwa sababu ya maendeleo ya klabu ya nani, maendeleo ya mpira.
ya mpira?
Waziri ni mgeni huyu, anataka kujua yeye tu zaidi. Lakini alipotoka Engineer Hersi ametoka pale, yani umeenda na mlengo tofauti. Ndio angalia viongozi wa Yanga walivyokuwa mambumbumbu, umeelewa wote. Habaki nyuma hapa. Yani hapa mimi nimewatoa nimetoa baraza la wadhamini hapa, lakini wengine wote walibaki mambumbumbu.
Sawa, twende. Alisemaje injinia? Injinia alisema
Ametoka nje pale anashangilia pale. Oh, yale yote tuliyosema nani tumempelekea nani waziri. Waziri kawaambieni kwenye swala la michezo, maendeleo ya michezo tupeni. Hili swala analifahamu, angewaiteni kwa swala hili, jamani njoo tukae, kuna 1 2 3. Umeelewa? Yule ni mwanasheria, anajua. Lakini nyie mmeenda pale, mmeenda na kitu kingine. Ndio maana nachokuambia kwa watu wa nani, hawa mashabiki wa Yanga waache kufanya maandamano ambayo yasiyokuwa na vibali. Na vile vile namuomba Kamanda Mlilo, Kamanda Mlilo, Kamanda Mlilo, kwa mara ya tatu namuomba Kamanda Mlilo, tunahitaji kuona kwamba watu wote wanaofanya maandamano bila kuona vibali waishie kwenye nondo kule, yani wapate fundisho. Kwa sababu nini? Wamewachagua viongozi, wanawaamini viongozi. Wewe kila mara watu jana wameshinda hata nani, gari ya mwendokasi imeshinda kupita kule juzi si.
Sawa. Tuko dakika 89 sasa hivi.
Dakika 86 tunakuja sasa kwenye kombola jingine ambalo alizungumzia kwamba hawatacheza fainali mpaka walipwe pesa yao.
Ndio. Hiyo sishatenguliwa tayari tumeona.
Nisikilize. Naomba nisikilize.
Dakika 89.
Lazima apewe vipande vyake mtoto mdogo, kwa sababu yani mtoto mdogo ajua hata mpira kwanza masia. Yani kadakia mpira kwa mbele, lazima apewe vipande vyake.
Sawa. Sawa.
Umesema huwezi kucheza mpaka ulipo hela.
Mpaka ulipwe. Ndio.
Umeshawasiliana na viongozi wako au umekurupuka tu kwenye nani kuita press?
Kivipi?
Kwamba lazima ujue kwamba jamani, sisi mimi naenda kuzungumza na waandishi wa habari. Jamaa, klabu ya Yanga inaidai TFF kiasi gani? Wala watakwambia bana, watakupa bana, naomba mnipe kabisa ushahidi. Nikienda kutoka pale linikuta nikiwa na ushahidi pale. Muendelee mpaka hapo. Wangemtolea, angemuuliza muhasibu pale, akampigia simu, kaambia bana, sisi tunaidai klabu ya nani na tunahitaji TFF tunaidai milioni 200. Haya ndio unatoka kwenye media unazungumza. Lakini mwisho wa siku tumeona kwamba na anasema kama wenyewe wana hela sana, kata hapa sana, sasa tunatumia sana hela nyingi zaidi, yani hela nyingi yenyewe mngeshindwa kuna nini kuwalipia vibali yani wachezaji wa kimataifa mpaka TFF waje kuwaumbueni. Huo udhamini una maana gani udhamini? Mbona kwenye klabu ya Simba nani hakuna jambo kama hilo? Hakuna jambo kama hilo.
Bwana wewe.
Klabu ya Simba sisi ni matajiri.
Sawa sawa sawa. Dakika za nyongeza sasa hivi.
Klabu ya Simba tunaweza tukaikopesha mpaka hata TFF hela na zikabakia.
Sawa, dakika za nyongeza hizi.
Umeelewa? Sasa nyewe mnasema mna udhamini wa GSM.
Ndio.
Mnashinda kuwalipia vibali milioni 88 yaani wachezaji wa kigeni. Mpaka mnaomba ikate tena kwa maandishi na kwa saini. Mnaomba zikatwe kwenye viingilio, zikatwe kwenye sisi tukipata ubingwa. Sasa ndio mimi naanza kupata wasiwasi, na ndio maana hata ile tu rushwa nilikuwa na wasiwasi nalo. Huwezi ukaenda kukopa kitu ukasema wewe utakuwa bingwa.
Lakini wamekuwa mabingwa misimu mitatu.
Naomba nielewe kitu kimoja.
Sawa.
Kabla bado hajakuwa mabingwa, wameandika barua imeenda TFF kwamba tunaomba mtulipie wachezaji hawa kiasi cha hela, umeelewa? Mtatukata kwenye viingilio Alafu mtaja kutukata sisi tukiwa mabingwa nani wa nani CRDB hapa Msia. Sasa tayari mbona kama kwa sisi watu ambao tumesomea China tunaona kwamba wewe umeenda kukopa biashara alafu unalazimisha wewe, umeelewa, hiyo biashara ile uifanye. Kuna tuhuma za rushwa hapo ndani yake.
Hakuna, hawajasema kwamba wakiwa mabingwa. Baada ya kuwa mabingwa.
Barua ya TFF. Sasa baada ya kuwa mabingwa, ndio maana ninachokuambia sisi tuliingia mkataba na Mbeti.
Ndio.
Mbeti kwenye mkataba wetu tukiwa mabingwa walikuwa wanatupa bilioni 1.5. Bilioni 1.5. Lakini kama viongozi wa klabu ya Simba kama ndio walikuwa na utaji ubingwa kwa kauli na uvumba. Nani hii ligi ingekuwa nzuri ligi.
Sawa, sasa.
Tungetoa milioni 500 tukatenga kwa sababu ya waamuzi, tukatenga kwa sababu ya kila kitu, na tunaweza kufanya vurugu za aina yote katika Tanzania na katika masuala ya mpira, lakini hatutaki.
Sawa. Sawa. Ile tiketi ya kwenda dabi ile ulikuwa bado unayo?
Mimi ninayo.
Kwa Jumaa hiyo tarehe
Mimi na MWAIPAYA OG nachukua na familia yangu na kwenda. Tunachohitaji tena, ili ni onyo, natoa onyo kwa mara ya mwisho. Bodi ya ligi natoa onyo, na kupitia mtendaji Almas Kasongo natoa onyo kwamba tutakwenda, tutapeleka timu uwanjani.
wewe kama nani?
Nisikilize, sisi watu wa Simba penda mchezo, tutapeleka timu uwanjani. Tukishapeleka timu uwanjani itaenda kukaguliwa.
Ndio. Ndio.
Wakishakaguliwa hatua za kisheria zifuatwe, tupate pointi zetu tatu. Jambo lingine, kama mtaka kusiku wa daraja kunyang'anya pointi 15, hiyo mtajua nini, lakini sisi pointi tatu zetu tunazihitaji. Tunahitaji pointi tatu kwa kucheza au kwa kuto kucheza.
Sawa, mimi nimemaliza.
Karibu tena Chagamba, mpelekee maiki Ali Kamwe ajibu hizo hoja zangu hizo.
Mimi nitakuja siku nyingine. Hizo hoja zako zizipeleka Ali Kamwe? Zikafanya nini?
Arudi tena, yani ili ni muunge mkono tuwe pamoja kwenye kwa bodi ya ligi kama vizuri.
Wala hataki muwe pamoja.
Hana uwezo huo. Basi kamwambie umesia. Na kuna kauli ya mwisho alizungumza vipi? Hakuna mwanaume aina yote mwenye uwezo wa kuikata point alizotafuta wao.
Mwenye uwezo wa kuikata Young African point walizozitafuta wao.
Hakuna mwanaume aina yote. Sasa wasipeleke timu alafu waone kuna mwanaume ambaye kuna mwanaume ambaye atakukata hizo point hizo, na ukileta masiala unaweza kafungwa, yani ukapigwa lungu, usizungumze michezo maisha yako yote. Uwezo huo tunao.
Wewe ni TFF au bado ya ligi? Au kamati ya masaa 72?
Nimekwambia sisi, yani kwanza alikuwa hajui mimi niko ndani vivyo vile nani, yani mimi na viashiria vya kama cha masaa 72.
Sawa, dakika zimeisha.
Ah, sawa sawa Chagamba hapo.
Yaani hapo tayari refa shapuliza tayari. Haya bwana, kama kawaida ya wazee huwa wanapenda kuniongopea sana. Sasa mtachagua wenyewe mmechukua kipi kati ya hivyo.